Kupitia mfuko wa jimbo. Kwa hiyo vifaa ambavyo vimeletwa mahali hapa ni bati 170, mbao ni 100, mbao ni 2 kwa 3 180, mbao 2 kwa 4 ni 175, mbao 2 kwa 6 ni 100, mbao 1 kwa 8 ni pisi 25, waya kench pisi 25, misumari kilo 2, misumari inchi 3 ni kilo 5, misumari inchi 4 ni kilo 60, misumari inchi 6 ni kilo 40 na misumari ya bati ni kilo 70. Kwa hiyo kwa niaba ya afisa mipango ambaye ni katibu wa mfuko wa jimbo, naomba kukabidhi hivi vifaa ambavyo tumevileta mahali hapa. Asanteni.
Siku ya leo nimepokea vifaa vya upauaji wa zahanati yetu ya kijiji cha Kitongo kutoka mfuko wa jimbo. Kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Kitongo na ofisi ya mwenyekiti wa kijiji, napenda kushukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumefurahi kupokea vifaa hivyo. Shukrani za kipekee zimfikie Mheshimiwa mbunge pia kwa kutimiza ahadi ambayo wananchi aliwaahidi. Tunashukuru sana na tunatumaini zahanati yetu, huu mradi utakapokamilika, kijiji cha Kitongo kitakuwa kimepata fursa nzuri ya kupata huduma za kiafya karibu, ukilinganisha na zamani kwa wanapata kijiji jirani ama kata jirani ya Lumeji. Hivyo tunashukuru sana, mradi tumeupokea, vifaa tumevipokea na tutatekeleza, na wananchi wako tayari kutoa gharama za kuajiri fundi kwa ajili ya upauaji. Ninashukuru sana, asanteni.
Nashukuru sana mfuko wa jimbo kwa kutuwezesha kutuletea mabati, mbao kwa ajili ya kupaua jengo letu la zahanati, na vile vile nashukuru awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawajali wananchi, inawawezesha. Hivyo natoa shukrani zangu za dhati kwa serikali hii. Lakini pia ninatoa shukrani kwa sababu jengo hili likikamilika, mradi huu, wananchi wa kijiji cha Tatu watakuwa wanapata huduma hivyo hapo hapo karibu, tofauti na jinsi ilivyokuwa zamani, kwa sababu zamani ilikuwa wanapata huduma kutoka wilaya ya Magu. Kulikuwa na umbali wa kutoka hapa kwenda wilayani ili kupata huduma hii. Kwa hivyo huu mradi ukikamilika, wananchi watakuwa wanapata huduma karibu. Hivyo basi ninatoa pongezi zote kwa viongozi pamoja na mfuko wa jimbo, lakini vile vile mheshimiwa mbunge nampa shukrani za dhati kwa sababu aliwaahidi wananchi na ahadi zake zinatekelezeka. Asante sana.
Kitongo oye! Nimemaliza maswali. Sasa ndugu zangu watu wa Kitongo, leo tumekuja kama ambavyo nimezungumza, tumekuja na DC wetu pamoja na wataalamu wetu, ili kama kuna jambo mtu linamhusu, haya mliokuwa mnauliza, maana yake waweze kuyafanyia kazi. Kwanza niwapongeze kwa mwitikio mzuri, na Kitongo kila siku nakutaka watu wengi, lakini nataka niwaambie tu watu wa Kitongo kwamba serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa, na nyinyi mnayaona haya mambo ambayo yanafanyika leo. Hii miradi ya maji tunayo kila kijiji. Kila kijiji kuna miradi ya maji. Tumepata zaidi ya bilioni 21 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Hii ni kwa sababu hata wakati naanza kugombea ubunge kulikuwa na matatizo manne ya msingi. Kwanza, hapa hamkuwa na zahanati ambayo leo mmekamilisha boma. Tumejitahidi sana kwenda pamoja, lakini mlikuwa hamna umeme. Leo tumejitahidi kwenda pamoja, pamoja mpungufu. Mlikuwa hamna maji pamoja na sekondari. Hayo yote serikali yenu sikivu ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya. Kwa hiyo hapa kata ya Buhumbi hapa serikali imetimiza wajibu wake.